Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Hajakuwa bwana. Ngoja zoea bwana.
Hapo sasa umekaa.
Sogea kwa utaratibu. Taratibu, usijali, tunafika. Tuwapishe sasa.
Tanueni hapo jamani.
Jamani, tanueni wapite.
Tanueni hapo wapite.
ورويا
طوبى ثم طوبى ثم طوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه عطر الله.
اللهم قبره الكريم بعرف شظي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله على محمد. Kila mmoja sasa achukue nafasi inayomhusu ili jambo letu sasa liweze kuendelea. Na tuchukue nafasi sasa. Asanteni waandishi, tutakuwa mnakuja kwa kila tukio tukiendelea kushirikiana katika hilo. Tumswalie Rasuli Muhammad. Hatufahamiani kwa sababu labda hatujui fadhila za mtu kuitikia maulid. Kidogo kwa kuwa tupo kwenye jambo hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inabidi mtu akiondoka hapa walau awe ameondoka na ABCD kichwani. Kwanza, asiyemswalia Mtume huyo ni mbakhili. Siku moja Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa, manil bakhil, hivi nani mtu bakhili? Bakhili ni yupi? Yule anayeombwa pesa asitoe, au yule anaombwa 10,000 anatoa 2,000, au yule anaacha kula ubwabwa anakula ugali, anaona tabu kutembea kwa daladala anatembea kwa miguu, ndo bakhili? Akaambiwa hapana. Nani bakhili? Akasema albakhilu huwa alladhi man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Tumswalie Mtume Muhammad. Mtu bakhili ni yule ambaye anapotajwa mtume mbele yake alafu yeye hamswalii. Yani anatajwa mtume kiasi gani umekuwa unachoyo wewe unashindwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyo kwanza unapata hiyo sifa ya ubakhili ambayo sio sifa nzuri. Shekhe yupo atakuja kutengeneza zaidi. Lakini unapomswalia Mtume Muhammad mara moja, unapomswalia mara moja, basi unaandikiwa thawabu 10. Sema tumswalie Mtume, sema Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.